So, secondly, and as is usual at all of the graduation ceremonies I've ever attended, may I humbly offer the graduating students a little bit of advice.
Ningependa kuwapa wahitimu ushauri mdogo.
It's really quite simple. Stay true to the values that your school stands for.
Ningependa mfuate yale yote ambayo mmefundishwa na walimu wenu.
Number one, be absolutely certain that each and every one of you has in herself or himself the potential to be very special and unique, whether in the professional field or in your personal lives.
Moja kati ya kitu cha muhimu ni mjiamini sana katika mazingira yote ambayo mtakuwa, iwe ya kitaaluma, yani namaanisha ubobezi au kitu ambacho mtaenda kubobea baadaye, au popote ambapo mtakuwa katika mazingira yenu, mjiamini na muone kwamba mnaweza kufanya vile vyote ambavyo bora mmeona mnaweza kuvifanya.
Number two, always prioritize cooperation. After all, our slogan at People's Participation in Education was Pamoja Tunaweza. Always prioritize cooperation over, wherever possible, confrontation.
Ningependa muweze kuwa na ushirikiano wa hali ya juu, kwani kwa kupitia msemo wetu wa pamoja tunaweza, yani People's Participation in Education, together we can.
And number three, if I may say, is please be aware that out there, there's a big, wide world full of very interesting people and fascinating places and full of experiences just waiting to be exploited.
Ningependa kuwajulisha kwamba huko nje mnapokwenda mnaenda kutana na dunia iliyojaa mwangaza, vitu bora vinavyosubiria kuja kuwa experience, yani mweze kwenda kuvipitia mnapokwenda huko nje. Kwa hiyo mnapotoka hapa muamini kuwa mnaenda kukuta dunia ambayo imejaa watu bora wenye ucheshi, ushauri na msaada kwenu, na hivyo vyote mkaweza kwenda kuvitumia katika maendeleo yenu, yani kitaaluma na kijamii.
So, finally, dear graduating students, may I wish you every success in whatever direction your life after school takes you, and that with hard work and perseverance, your dreams really will come true.
Ningependa kuwapongeza wahitimu ambao mnahitimu, na kwamba mkiongeza bidii katika yale mtakayoenda kutenda.
Mimi si mfanyakazi wa serikali, lakini naheshimu yale ambayo yanafanyika. Mwingine ataniambia labda wewe ni chama fulani. Mimi sizungumzi chama, nazungumzia yale ninayoyaona. Ni kweli bado tuna hatua ndefu ya kupiga, lakini kuna maeneo ambayo inabidi tutembee kifua wazi. Hospitali zetu, mimi nikifika pale Mawenzi naangalia nasema, tumepiga hatua. Nikienda mahala fulani nasema tumepiga hatua. Sipigi debe wala simpigi mtu yote debe, sizungumzi siasa. Tumepiga hatua. Ninawaomba tutie bidii katika kuwaimarisha watoto wetu. Hakuna raha kama kuona mwanao amefanikiwa. Huyu bwana Richard huyu amekutana na baadhi ya wanafunzi ambao walipitia hapa. Mimi namfahamu vizuri sana. Alikuwa anafurahi sana, anamwambia I'm a lawyer. Jana tulikutana na mwanasheria mmoja alisoma hapa. Sasa leo amekutana na walimu walisoma hapa. Na huyu kijana Bakari ambaye ameona asifiche furaha yake, lazima aiseme, vinginevyo tungemnyima hii nafasi, asingekuwa na amani. Na wasihi, hata kama mmemaliza, watoto wenu wamemaliza, lakini jitahidini, jitahidini. It's not for the benefit of the child only.
Is for the benefit of the society. Atakuwa daktari KCMC, atakuwa mwalimu, atakuwa mchungaji, watatusaidia.
Mgeni rasmi, shule ilianza kidato cha tano mwaka 2013 na wanafunzi 8 tu na taasisi za HKL, HGL, HGK na HGE. Na mwaka 2014 shule ilipewa kibali cha kutoa elimu kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ndugu mgeni rasmi, tangia shule imeanza imepitia katika hatua mbalimbali na kupata mafanikio, na yafuatayo ni baadhi ya mafanikio ya shule. Kwanza, shule imekuwa na ufaulu mzuri. Vijana wanaomaliza kidato cha sita ufaulu wao ni mzuri na umepelekea kupata vyuo. Wengi wamehitimu vyuo vikuu na baadhi yao wapo hapa wakiwa walimu wazuri sana. Mfano ndio aliyesimama mbele yenu hapa. Na baadhi ya walimu ambao walisoma hapa na sasa hivi tunao hapa. Jambo la kujivunia, ni matunda ya shule. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikusomee ufaulu wa kidato cha sita kwa miaka 4 iliyopita. Mwaka 2021 tulikuwa tuna wanafunzi 17 kidato cha sita. Wanafunzi 7 walifaulu kwa division 1 na wanafunzi 10 division 2. Hatukuwa na division 3. Mwaka 2022 tulikuwa tuna wanafunzi 8. 4 walipata division 1 na 4 walipata division 2. Mwaka 2023 tulikuwa tuna wanafunzi 18. 10 walipata division 1, 5 walipata division 2 na 3 walipata division 3. Na mwaka jana, mwaka 2024 tulikuwa tuna wanafunzi 21, 7 walipata division 1, 12 walipata division 2 na 2 walipata division 3. Kwenye mafanikio hayo ya pili ni maabara ya kisasa. Tumeweza kupata maabara ya kisasa kwa kidato cha tano ambayo imewezesha shule kuanza kufundisha masomo ya sayansi ambapo hapo awali hayakufundishwa, na hii imepelekea taasisi zinazofundishwa kuongezeka kutoka 4 mwaka 2014 hadi kuwa 6 kwa sasa mwaka 2025, ambazo ni HKL, HGL, HGK, HGE, EGM na CBG. Huu tumepata vitabu vingi kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita, na lile la tatizo la upungufu wa vitabu limeisha na tunategemea ufaulu kuongezeka. Kwa kweli tumepata vitabu vya kutosha kwa sasa hivi, hilo tunakiri kwamba tuna vitabu vya kutosha na tunaamini vitatusaidia sana kama tunaweza kufanya vizuri kwa kiasi hiki. Wakati ambapo tulikuwa hatuna vitabu, tunakuwa na reference books tu kwa ajili ya walimu, lakini sasa tuna vitabu kwa ajili ya wanafunzi pia. Nashukuru kwa hilo pia, nasema ni jambo la mafanikio katika shule.
Ifuatayo ni risala ya uhitimu wa kidato cha sita kwa mgeni rasmi katika mahafali ya shule ya sekondari Wazo tarehe 10 mwezi wa 5 2025. Ndugu mgeni rasmi, ndugu meneja wa shule, ndugu mkuu wa shule, ndugu walimu, ndugu wafanyakazi wote wa shule kwa ujumla, ndugu wazazi au walezi na wanafunzi wote tunawasalimu. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika siku ya leo na wewe kufika mahali hapa. Tunao furaha kubwa sana kukaribisha katika mahafali hii ya wahitimu wa kidato cha sita mwaka 2025 ambayo ni ya watu 13 tangu kuanzishwa kwake. Karibuni tufurahi kwa pamoja. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha tano mwaka 2023 tukiwa wanafunzi 11. Kadri siku zilivyoendelea waliongezeka wanafunzi wawili, msichana mmoja na mvulana mmoja. Kwa maana hiyo tumehitimu tukiwa jumla ya wanafunzi 13. Ndugu mgeni rasmi, tuna furaha na fahari kubwa kwa wahitimu wa kidato cha sita ambapo imeadhimishwa miaka 13 tangu kuanzishwa kwake. Tukiwa hapa shuleni tumepata mafanikio ya kitaaluma, kijamii na kiutamaduni. Hivyo hatuna budi kuushukuru uongozi wa shule, walimu, Na walezi, wafanyakazi wasio walimu na wote waliotuwezesha kufanya jambo hili.